Yes, Komoe Stars, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Hakika ilikuwa ni mechi ya kukata na shoka kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC. Wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa kocha Mazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, kikapigwa kwelikweli kunako dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Hatimaye hakuna mbabe, Azam moja Simba moja. Niko na Lugano Israel, ni mwamba kweli kweli. Tunakwenda kuzungumza jinsi ambavyo tumeshuhudia dakika 90 za kukata na shoka. Lugano, kwanza habari za wakati huu?
Safi, mambo yanakuwaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vizuri.
Eh bwana, safi kabisa.
Ndio.
Yeah.
Tuanze kwa kutazama mchezo ambao tumetazama, ni mchezo wa uzani wa aina gani huu?
Tunapozungumzia Mzizima Dabi, kwanza ile crowd ambayo ilikuwepo pale CCM Kirumba Mwanza inadhihirisha kabisa kwamba ulikuwa ni mchezo ambao sio mdogo, ni mkubwa.
Ndio. Okay.
The way watu ambao wameweza kujitokeza, maana yake ni kwamba ulikuwa unatengeneza sura ya michezo hata iliyopita.
Ndio.
Unaweza kuona kwamba Simba walikuwa wanautaka sana mchezo, Azam pia walikuwa wanautaka sana mchezo.
Okay.
Nakumbuka Azam na Simba kwa sasa hivi wanapishana pointi 2.
Ndio.
Azam akiwa ana michezo zaidi moja zaidi. Na ukiangalia sasa hivi timu ambayo iko kileleni nazungumzia Yanga. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anautamani yule mpira uchezwe, alafu mtu apate matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao kabla ya game yenyewe ilikuwa na joto joto.
Yes. Okay.
Mtu yote ukimuuliza kuhusiana na usajili ambao Azam ameufanya, bila shaka ukiangalia hata mlinda mlango Mohamed Mustafa ambaye ameongezewa dirisha dogo, utaona kabisa kwamba Azam sasa ule udhaifu ambao ulikuwa unaonekana kwa muda mrefu hasa kwenye milingoti mitatu, yani kama timu ishapatikana.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mmoja ambao kila mmoja ambaye anapenda soka hakutamani kuukosa.
Okay.
Na tumeona bato ya uwanjani.
Yeah.
Kila mmoja alikuwa anautaka ule mchezo hasa kwa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Kumbuka Mzizima Dabi kama ishaanza kuanza kutengeneza historia fulani ya ugumu, na ndio maana hata mashabiki walivyojaa pale uwanjani hawakwenda kutazama tu mpira, walienda kutazama bato ya mchezaji mmoja mmoja, lakini na timu zenyewe.
Okay. Yeah. Okay.
Zamani ilikuwa nazungumza kwamba Azam ni timu nyepesi kwa Simba, lakini siku za hivi karibuni sio timu nyepesi,
Yes. Ya, ni kweli ziko taarifa zilikuwa zinazungumzwa, hazikuwa rasmi, lakini watu wengi wa mpira walikuwa wanasema kama vile Azam imekuwa ni tawi la wekundu wa Msimbazi Simba, na wanapokutana Simba imekuwa kama vile mwembe wao wa uane, Azam huwa wanajichumia.
wanatikisa afu matunda yanadondoka.
Yeah.
Kiukweli kabisa muda wakati mwingine maneno ya mashabiki itabidi upokee kama yalivyo, na huwa wanakuwa na sababu zao za historia, kama ambavyo alikuwa anazungumza kwamba miliki wa Azam wa kampuni ya Azam ni shabiki wa Simba, lakini haiwezi kuchukua timu nzima basi kawa na malengo hayo, haiwezi kuwa hivyo.
Ndio. Yeah. Okay.
Na ndio maana mara kadhaa tumeona kuna wakati ambapo Simba alifungwa na Azam.
Okay.
Je, huyo miliki alikuwa yuko wapi? Kwa hiyo hayo maneno yanaweza anapita, lakini tunaozungumzia sana kuhusiana na usajili ambao Azam ameufanya.
Ndio.
Kuna wakati fulani unaweza ukasema Sisco, ukiwachukua wachezaji wa Azam ukiwaambia nyie sasa ni Simba, ni kikosi ambacho kimesheheni wachezaji wenye vipaji, wenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ukimtoa huyu ndani ya Azam, ukimwingiza huyu, unaona kila mmoja ni mchezaji mzuri.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Utakuwa unaona hata sabu ambazo zimefanyika. Unawacha kama kina Kipre wako nje.
Yeah.
Yuko sabu na unaacha kama kina Ayubu wako nje.
Ndio.
Bado kuna wachezaji kama Navarro yuko nje, ameingia kipindi cha pili. Ukiangalia unaona kabisa ni timu ambazo zina yani ni kikosi ambacho kina ujazo. Tatizo Azam ni kwamba labda ile ni matamanio kama ilivyo kwa timu za Yanga na Simba, mchezaji anapokuwa pale anakuwa na msukumo mkubwa sana mashabiki ambao wanakuwa hapo nyuma.
Ndio.
Sasa mashabiki watasemaje nikifanya hivi, hebu jitume sana, labda ndio kitu ambacho kinakosekana. Lakini ukiangalia balance ya Azam kama wachezaji, ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja, quality yao kwa ligi ya Tanzania hii hapa hakuna mtu aliyesajili kama Azam, sio Yanga wala sio Simba.
Yes. Okay. Sio Simba.
Azam ndio ambao wana usajili mzuri sana, lakini ni shida tu ni labda kama ambavyo nimesema, Azam hawana mashabiki wengi ambao wanawapa shida hata nje ya uwanja, hata ukifungwa mtaani unakuwa na uko fresh kabisa, ukifanya makosa.
Nje ya uwanja ile pressure ile timu. Yes.
Lakini Simba ukifanya makosa, usipojituma, maneno yatazungumzwa sana.
Okay.
Lakini bato ambayo tumeiona uwanjani, kwa mtu ambaye anapenda kuangalia mchezo mzuri, Ulikuwa mchezo ambao ulikuwa kila mmoja alikuwa analenga apate pointi 3.
Yeah. Ndio. Bana, ulikuwa ni mchezo wa kuvutia na kukata na shoka kweli kweli, lakini kubwa zaidi, kila mchezaji aliyoko ndani ya uwanja katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza alikuwa anatamani timu yake ipate ushindi mzuri, ushindi mnono na alama tatu ziwe upande wao, lakini wametoshana nguvu baada ya kupata sare ya mfanano ya goli 1-1. Hakika ilikuwa ni mechi ya kukata na shoka kweli kweli, ni mechi ya kiume unaweza kusema waligawana vipindi. Kipindi cha kwanza kilikuwa kwa Azam FC, wana lambalamba woka mikate ya jiji, matajiri wa kocha Mars, na kipindi cha pili kilikuwa ni kwa ajili ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maana Azam wao kipindi cha kwanza wameweka wekundu wa Msimbazi Simba, kipindi cha pili waka level scoreboard. Ndugu yangu Lugano, nataka tutazame huu mchezo. Ukiutazama kwa jicho la kisporti sana, unaweza kuhisi kama Azam walikuwa wanastahili kuondoka na alama tatu kwenye huu mchezo, lakini mwisho wa siku matokeo hayakuwa hivyo. Kipindi cha kwanza nafasi nyingi kwelikweli zimetengenezwa, takriban nafasi tatu kwenye miguu ya Prince Mpumelelo Dube, zote zikapotea, na mwisho wa siku ngoma imeisha suruhi. Nataka utuambie Azam kweli alistahili alama tatu na wapi alikoteleza mpaka Simba wakalevel scoreboard na mwisho wa siku wakawa wanatafutwa wao ili mambo yabadilike. Tungezungumza mengine hapa.
Kikweli ukiangalia mchezo mpaka dakika za mwisho zile ulikuwa unaona kama Azam walishaamua kwamba tulinde sasa hizi nafasi.
Yes. Yes.
Ili goli moja ile ambayo tumelipata pointi 3 muhimu ni muhimu sana kwetu.
Ndio.
Ni makosa machache ambayo yamefanyika na Azam. Tutakuwa nakumbuka ni mpira wa kutengwa ambao umepigwa na Clatous Chama. Na hii ni sehemu zake sana Chama anavyozipigia sana mipira mingi anafunga kwenye mipira kutengwa ikiwa kwenye mguu wake Chama ana namna ya kupiga.
Ndio. Ndio.
Lakini ule mpira ambao ameucheza, ameupiga mpira haukuwa na kasi sana. Target ilikuwa impate mshambuliaji au watu ambao wameongeza namba ya kwenda kushambulia wapige kichwa. Makosa ambayo ukiona backline ya Azam ilikuwa imefanya makosa.
Ndio.
Na makosa ambayo walifanya ni kuna ile kumaki mchezaji kwa mchezaji.
Okay.
Sasa wao kuna wachezaji waliwaacha wakitegemea kwamba pengine itatokea offside.
Okay.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba wakati anapiga mpira, kumbuka kuna wakati Kibu Dennis alitoka akajisukia kama yuko offside, akarudi ndani.
Ndio. Yes.
Sasa mabeki wa Azam wakabakia kwenye ile eneo bila kwenda angalau kwenda kukaa kwenye maeneo ya kuzuia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mabeki wa Simba mpira ulivyopigwa ukaenda moja kwa moja. Kama utaweza kuona hata zile picha, hata marudio kama utaweza kuona, utaona washambuliaji wa Simba watatu wako ndani ya box walikuwa wanaenda, ambao sasa walikuwa hawako offside kwa sababu walishaivunja offside mara baada ya kupiga mpira, wao wakaingia kwenda kushambulia.
Yeah. Ndio. Okay.
Lakini mpira ukaenda moja kwa moja kwa maana wao walikosa. Golikipa wale washambuliaji walikuwa wanaingia wakawa wanamchanganya golikipa, akaanza kuwafikiria wale wachezaji. Sawa, baada ya kuangalia mpira.
Yes.
Ndio maana nasema ule mpira ulivyoingia haujaenda kwa kasi. Ilishindwa tu kwa maana ya golikipa kuangalia sana mpira kuliko kuangalia wachezaji. Sasa wachezaji walivyokuwa wanakuja wakawa kama wamezuia njia ya golikipa kwenda kuzuia ule mpira.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni uzembe tu wa wachezaji wa Azam, hasa mabeki na hata golikipa mwenyewe kuwapanga mabeki, kuwakumbusha. Unajua jukumu lingine la golikipa hasa kwenye mipira kutengwa, iwe kona, iwe mpira mwingine wote wa kutengwa, lazima wakumbushe, hasa kumaki wachezaji.
Yeah.
Sasa kile kitu walikisahau kimewagharimu, hata golikipa mwenyewe akajua pengine kuna mchezaji anaweza akaucheza ule mpira lakini ikashindikana.
Okay.
Lakini ukiangalia jinsi ambavyo Azam kipindi cha pili walivyopata goli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili waanza kuwaheshimu Simba.
Yes.
Mabadiliko ya kocha Bruno Ferri ambaye ni kocha mkuu wa Azam, utaona alimuingiza beki, alimuingiza beki Mgana Daniel Amoah akamuingiza kwa lengo kuu moja, ni kwamba akaongeze nafasi ya kulinda.
Yes. Daniel Lemo. Yeah. Ndio.
Wakati huo Bangala Yannick akimpandisha juu kama kiungo wa juu kuongeza, maanake yule anakariba pia beki, kwa ukimpeleka kama kiungo atakusaidia kukaba na kwenda kusogeza mipira na kuharibu ile mipango ya Simba.
Yeah. Ndio.
Simba kipindi cha pili walikuja kuwa mbogo mara baada ya kuona muda unakimbia na wao wako nyuma ya muda, dakika zinaenda alafu hatujafanya kitu. Utaona kuna namna ambavyo Simba kuna baadhi ya nafasi wamezikosa, lakini lawama kubwa zitaenda kwa Azam wenyewe.
Yes.
Azam pengine wangetoka hata na magoli matatu.
Ndio.
Kipindi cha kwanza umeona kama ambavyo umesema mara ya kwanza tumeona Dube amekosa goli la yeye na golikipa, kashindwa kudribble kwa kiasi ambacho anajikadiria anaweza akaupiga mpira, akapiga mpira kwa urefu ambao sasa ukakutana na Ayubu Lakred.
Yeah. Dube, yeah. Ndio. Ndio. Okay.
Imekuja nafasi nyingine ambayo kashindwa kuitumia, si ndio?
Yes.
Hiyo ya pili, ya tatu ndo akaja kufunga. Ukija kipindi cha pili utakuja kuangalia kwa upande wa Ayubu Lyanga.
Yeah.
Ayubu Lyanga naye kakosa nafasi ambayo iko wazi kabisa, kiasi cha kwamba kama angekuwa na utulivu wa kutosha wangekuwa na magoli ambayo hata kama ingekuwaje angekuwa na magoli mawili au matatu.
Ndio.
Hapo nimezungumzia makosa kama manne ambayo wangekuwa wameyapata.
Ndio.
Lakini kwa Simba makosa nadhani ni jinsi ambavyo lineup ya kwanza ilikosewa. Mimi nadhani kama mwalimu angemweka Pa Omar Jobe, inawezekana Simba wangekuwa mbele kuwa hashi sana kuliko walivyomweka kuwa mtu wa mwisho kwa maana ya Fred Michael.
Okay. Pa Omar Jobe, yes.
Fred Michael alikuwa na michezo mingi ambayo alikuwa anaingia katikati ya mabeki.
Ndio.
Timu inapokuwa ina mpira Simba alikuwa afunguki kirahisi kutafuta zile nafasi.
Okay. Ndio.
Wanasema mpira wa miguu ni mpira wa muda na nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo muda ambapo yeye anatakiwa aachane na mabeki, anaikutana yuko ndani ya mabeki, watu wanashindwa kutoa mipira ikamfikie. Ndio maana utakuta hakuwa na nafasi nyingi ambazo kazitengeneza, na hata alivyozitengeneza alikuwa anatengenezea pembezoni kabisa, kitu ambacho sikuona uwezo wote ambao ameuonyesha kwa maana ya Fred Michael.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kama wangemwanzisha Jobe, mikimbio ile ya dakika za mwisho ingesaidia.
Pa Omar Jobe, shughuli ingekuwa
Unajua unapomuona Pascal Msindo alikuwa anapanda juu,
yeah.
unamuona beki Mwaikenda Lusajo naye alikuwa anapanda juu.
Yes.
Ni kwa sababu ya mbele Simba hawakuonekana wako hash.
Hawana watu ambao wanawabuguzi mara kwa mara.
Yeah. Kwa hiyo anaona kama nafasi ya kwenda kushambulia.
Yes.
Kwa hiyo wangekuwa hivyo pengine nao wangekuwa na baki baki nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo shida kubwa ni kile ambacho alikifikiria mwalimu mara kwanza. Alikuwa sahihi kwa maamuzi yake, lakini kama angemwanzisha Jobe, pengine ungetarajia hata kuona usumbufu ule. Unajua usumbufu mara nyingi unaweza kusababisha hata penalty, madhambi mengi mengi, mwisho wa siku ukapata chochote cha kupata.
Yeah. Ndio. Sawa, usumbufu ungesababisha mengi kweli kweli, ni maoni yake huyo Lugano Israeli, lakini umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake dakika 90 zilivyopata kuwa katika wekundu wa Msimbazi Simba na Azam FC waoka mikate wote wanaotokea Dar es Salaam, lakini kikanuni Simba walikuwa wenyeji katika dimba hilo la CCM Kirumba jijini Mwanza. Kama wenyeji wamelazimishwa sare ya kufungana bao 1-1. Kwa sekunde chache tunamaliza naye Lugano Israeli, jinsi ambavyo umekitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na jinsi ambavyo umetazama mchezo wenyewe na ukilinganisha pia kikosi cha Azam FC, nani wachezaji wapi wawili ambao leo kwako wamefanya bora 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 sana kwenye dabi?
Kwenye dabi kwa upande wa Azam huwezi kumwacha James Akaminko.
Okay.
Yeye ndo alikuwa anaamua nini kifanyike pale katikati. Unajua kuna wakati alikuwa anakumbusha mpaka wachezaji wenzie.
Amekuwa pasi master.
Alikuwa anaenda kulia, anaenda kushoto.
Swadakta.
Huwezi kujua kwamba anacheza nafasi gani, lakini ni majukumu ya kiungo wa chini.
Ndio.
Kuna wakati alikuwa anaituliza timu, anatoa mipira ambayo iko katika njia. Kwa upande wa Azam ukimwangalia James Akaminko bado anaendelea kuwa bora, na alikuwa ni mchezaji ambaye ukimwona kila sehemu unaona alikuwa na msaada wa kuibalance timu.
Ndio.
Ingawaje na wengine pia huwezi kumwacha Dube licha ya kukosa baadhi ya magoli, lakini yeye ndio ambaye alikuwa anapa shida pia mabeki wa Simba.
Yes.
Unajua unapokuwa na mchezaji ambaye ana usumbufu, mchezaji ambaye anaweza kukuletea madhara wakati wote, manake uruhusu mabeki kuwa sehemu ya kwenda kushambulia, kupanda sana juu, kupeleka mashambulizi.
Yeah.
Kwa unaona kama yeye akiwa akisogea, kuna baadhi ya wachezaji kwa maana mabeki wa Simba wanalazimika wasiende kwa wingi na kupeleka mashambulizi mbele, walinde.
Walikuwa lazima wacheze naye.
Manake sio kama unamkimbiza mwizi alafu mlango umeacha wazi.
Mlango umeacha wazi.
Lakini ukija kwa Simba utaanza kuona kama ukimwangalia Babacar Sarr, kwa namna moja ama nyingine utaona kuna namna wakati fulani alionyesha mchezo mzuri sana.
Bwana, ndio. Yes.
Mpaka dakika kama ya hata kama walifunga Azam, lakini alijitahidi sana kutuliza timu.
Yeah. Okay.
Kwa upande wangu niliona kama Babacar Sarr alistahili kwangu mimi kumuona kama alicheza vizuri.
Babacar Sarr. Okay.
Labda kama kuna mtu anyongeza unaweza ukampongeza Chama. Unajua yanapofungwa magoli kile ndo kitu ambacho watu wanakisubiria sana.
Yes. Yeah. So
Kwa Chama hata mpira alienda kuupiga wakati anafikiria kupigia washambuliaji au watu ambao kwa eneo la kushambulia, lakini yeye alilenga pia kuipiga karibu na goli. Kwa hiyo bado msaada wake pia unaweza ukasema ndo amebeba Simba.
Okay. Ndio.
Bila kufanya vile manake Simba walikuwa wamelala yo.
Bwana, tunatamatisha hivyo, asingefanya hivyo hakika Simba ilikuwa imelala yo kweli kweli. Dakika za jioni ambazo anazisemaga Pasco Kabombe leo zimekwenda kutimia bwana, baada ya wekundu Msimbazi Simba kusawazisha kwenye dakika 5 za nyongeza goli ambalo lilifungwa mapema kweli kweli na mchezaji wa Azam FC wana lambalamba waoka mikate ya jiji matajiri wa Dar es Salaam Prince Mpumelelo Dube, na mwisho wa siku bwana Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka akalevel scoreboard. Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco, ni mwamba kweli kweli kutoka milima ya Uluguru. Lakini siko peke yangu, niko na Lugano Israel hapa nyuma ya kamera yuko Odo Nuru pamoja naye Brown James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.